Kwa majina ni David Kariuki ama Karis Diver kutoka muji ya Nyeri, na tuko hapa Nakuru leo na tuna make sure that we are keeping the government in check, na tunasema mambo ya SHA SHIF hapa General Hospitals zote hakuna mahali inafanya kazi. Tunasema serikali iache mambo ya kudanganya watu, kama kitu ifanyi haifanyi. Imebadilishwa majina, hata hatujui inaitwa nini saa hii, lakini wananchi bado wanaendelea kuumia. Saa hii hakuna mtu ako na pesa, akiekelewa bili ya 50,000 saa hii anaweza jilipia. Economy ni mbaya. Tunaomba serikali tafadhalini, hatujui shida ilikuwa wapi na NHIF. Hamukutueleza shida yenye NHIF ilikuwa nayo, na saa hii mmetuletea mabadiliko. Na ninataka niulize serikali, kwani kila siku ni umuhimu gani mnaona, ni maana gani mnaona kwa kubadilisha kila kitu kila siku? Hatuwezi kuwa tunaendelea kubadilisha kila kitu na haina shida. Kama hii ni mwenendo ya serikali ya kuibia Wakenya, waseme tayari watenge, tuwakubalishe watenge, kwa sababu 2027 ni sisi na wao, na sisi tutawatenga. Waendelee kutenga pesa ya nchi na sisi tunawatenga 2027. So wamama wenye wanapata watoto Mama Linda haifanyi, alishatoa hiyo. Watu ya diabetes hakuna madawa kwa hospitali. Serikali tafadhali, wanatenga kutoka ule mkubwa hadi ule mdogo. Tunaomba Wakenya mkuwa mvumilivu na tutawahi sahau kitendo yenye hii serikali imetutendea.
So I'm Daniel Chengo. I'm a youth leader from Nairobi. Let me say something about the cancelled Adani deal. One thing we want to tell our president is that we know he's a liar, a typical liar. We are not sure about this cancellation because he didn't casually. So sisi kama wanarika tunamwambia we need a detailed report on how these deals were, vile wali cancel tuone. Manake we can't trust him. Kusimama tu provide evidence that these deals were really cancelled. Because kulingana na venye alikuwa ameisukuma, alikata tu casually like it has been cancelled, but we don't have details. And this is what we are demanding as young people. We need the truth. We need justice. Manake we need accountability for this country to move forward. Thank you.
Sawa, kwa majina mimi naitwa Moses Mulu, kiongozi wa vijana Nakuru County Wiper, na nataka kuongelea mambo ya abduction. Sisi tunataka kumkumbusha Ruto kuhusu wale watoto wetu ambao bado hawajaweza kupatikana na bado hizi abduction bado zinaendelea. Kwa hivyo tunaomba serikali waache kusema mambo ya abduction iliisha, na tunaona inaendelea kila wakati. Juzi tuliona mambo ya Limuru, watu walikuwa abducted, lakini nataka kuongelea haswa comrades na vijana ambao walikuwa abducted wakati wa Gen Z. Tunaomba vijana waache kuwa abducted na waachiliwe, na wenye ambao wamepotea bado hatujawapata. Tunaomba serikali ya USA iweze kuingilia hii mambo, kwa sababu serikali ya nchi ni kama iwezi. Kwa hivyo tunaomba Trump uweze kuingilia hii maneno mambo ya abduction, Kenya iishe. Thank you.
Kwa majina naitwa Kamau Mbiu kutoka eneo bunge la Limuru, Kiambu County, na yangu nitakuwa machache tu, nitaguzia IEBC. We've seen that this country has run for 2, 3, almost now 3 years without IEBC. We have 4 constituencies without members of parliament. We have almost 5 wards, 7 wards without members of county assembly. One thing, from next week, we are going to court to sue the government to explain to us how those wards, how those constituencies are being represented, what they are getting from the NGCDF, and how the county members of county assemblies who are absent, how they are being represented. And we want to caution the government, if they are not going to bring IEBC, because we know they are playing something. Juzi tuliona Aaron Cheruiyot ametable bill in parliament that they are not going to air the presidential election on live stream. We know that is thuggery, that is theft. Na Ruto, tunakukujia na hatutambui. There is where we are headed next.
Power, power, comrade.
Power,
Mimi naitwa Mheshimiwa Teddy Mtu. Mimi ni SG wa Chama cha Mabadiliko. Na tumeona leo Nakuru His Excellency Kalonzo Musyoka amekubaliwa. Watu wa Nakuru mko sawa. Kitu ingine, Kalonzo is the only hope we have in this nation.
That is why we have his people here.
Another thing ni kwamba hii Gema imeunganisha Mount Kenya venye nafaa. Na take this to the bank. Gema ya juu na Gema ya chini ikishikana, hatuna pressure. 2027 tuko ndani ya serikali, tuko ndani ya State House. Kalonzo Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo.
The sixth. The six. The six. The six.
Okay. Mimi naitwa Matamataiza. I'm the Starehe Wiper Youth Leader. Na leo tuko hapa Nakuru na nataka kutoa mizo moja kwa mavijana. Sisi kama ma-Gen Z, si ndio tutatoa William Samoei Ruto. Kwa hivyo ile njia yenye tutafanya kutoa Ruto ni kuchukua IDs. Kwa hivyo vijana, mahali popote mlipo, mjihami na vitambulisho. 2027 ikifika, tunapigia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunapeleka Mr. Kutenga, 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 kutenga nyumbani. Asanteni.
Dakika moja. Mimi nataka kuongelea mambo ya ufisadi. Tumeona Zakayo anatusumbua sana kwa nchi na kutax watu wakituambia mambo na unga, ati unga imeshuka. Unga imeshuka na hakuna pesa kwa mfuko. Ha? Ni heri hata ile time ya Uhuru hata ingefika 300 watu wana afford. Sasa Zakayo ametupeleka mahali hata hatuwezi jitambua. Na tumemwambia amebakisha miaka 2 tuweke Kalonzo hapo.
Kwa majina naitwa Duncan Saisi. Mimi ndiye kiongozi wa Gen Z katika chama cha Wiper Nakuru County. Ningependa kuzungumzia idara ya polisi. Tafadhalini, mnafaa kugundua kwamba wale watu mnaodhulumu, wengine wao ni mandugu zenu, wengine wao ni watoto wenu, na kila ambacho wanapigania pia na nyinyi muko ndani. Uongozi mbaya pia na nyinyi unawadhuru. Hii maneno ya ushuru pia na nyinyi inawaguza. Tunapotoka kuwapigania, tafadhalini muheshimu. Na pia kitu moja nataka kuwakumbusha ni definition ya jina freedom. Freedom is not doing what you want the way you want. Freedom is doing the right thing the way you are supposed to do it. So kama umepewa uongozi, usitumie ile uhuru ambao umepewa ya kufanya uamuzi, uamue maneno ambayo yanadhuru mwananchi. Kitu cha pili, kwa serikali yetu, kuna watu ambao wanahamishwa kiholela holela bila kupewa mahali pa kuhamia. Kwa mfano, watu waliohamishwa na maji pale Lake Nakuru walidanganya watapewa sehemu ya kuhamia, hawakupewa. Samaki zinapotolewa katika yale maji, ili wale watu ambao wamekuwa displaced ili wapate angalau mkate wa kila siku, wanahangaishwa na polisi, both polisi wa Kenya Police na pia wale wa Game Park. Tafadhalini tuheshimu wale watu, pia nao ni mandugu zetu, wana haki ya kuishi. Kwa hivyo serikali watafutie mahali mbadala ambapo watahamia ndio waweze kukatazwa zile samaki. Kitu kingine, watu ambao wanahamishwa kutoka kwa soko, pale ndio wanapata kipato chao cha kila siku. Kama wewe umebahatika umepata kazi kwa serikali, ikiwa wewe ni polisi, ikiwa wewe ni rais, ikiwa wewe ni minister, mahali popote ambapo umebahatika, usidhulumu yule mdogo ambaye hana chake. Kwa hivyo tafadhalini tuheshimu Wakenya wenzetu na tupendane. Na kitu kingine kwa our president, mfalme alipochelewa, aliposahau kwamba kanisa ilikuwa ndio nguzo, akaanza kucheza na kanisa na kucheza na bidhaa za kanisa, alipata mkono umeandikwa kwa ukuta mene mene tekel. Nataka kuambia rais wetu, usipoheshimu kanisa, ufalme wako utagawanishwa na utapeanwa kwa Stephen Kalonzo Musyoka na pia utapeanwa kwa Fred Matiang'i. Na tunaambia pia uheshimu hao watu.
Mimi kwa majina naitwa Joyce kutoka mji wa Laikipia Nanyuki. Nimekuja all the way huwa tuna support our sixth president who is Kalonzo Musyoka. Huyo ndiye tunaaminia, tested and verified. There is nothing good tunaweza sema imetoka kwa hii government for the 2 years. Shida tupu. Kaserikali kanakaa kama kamerogwa, left, right and center vituko, Adani deal vituko, shisha show vituko, everything vituko. I am a victim of abduction. I was abducted and many others wenye wameabductiwa. We are just sick and tired of Ruto. Ruto, you must know you are just a one-term president and we don't fear. Na hatukuogopi because you are just nothing but a disgrace to the society, disgrace to church. Ile kwenye ulienda kupeleka pesa ukidanganya. We are just sick and tired of you. Sisi tunataka good governance and accountability, na hiyo imekushinda kabisa. Hatukupembelezi, ulikuja kwetu ukatudanganya, ukatuomba kura, tukakupea kura kupenda kwetu. Sa ile mambo tumeona umefanya, impeachment inafaa kufanywa na 74 days, ulifanya na one day. Are you mental? Are we being led by a mental person? We are just tired. Hakuna kitu mzuri tunaweza sema tumejivunia for 2 years. We are ashamed. Hata hatujui kaa 2027, by 2027 hatujui hata mahali tutakuwa. Saa hizi Reconstitute the IEBC, we show you the door. Hatuogopi, sisi ndio tulikuchagua, sisi ndio watu, we are the people and we will start by the people and our voices must be heard. Reconstitute the IEBC. Saizi kuna watu hawana MCAs, kuna watu hawana MPs. What is this? Kwani country yetu ilienda imekuwa namna gani? Tumepea mtu barely 2 years and it's hell. We are just tired. And Ruto is a one-term president.